Mungu anapendezwa na toba. Mungu anapendezwa na toba. Kitabu cha Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu akianza kuhubiri Injili alitumia neno toba, alisema tubuni. Kutubu ni kubadilisha mawazo, kubadilisha moyo na kugeuka kwa njia mbaya, kubadilisha matendo kupitia neno la Mungu. Yesu anakuambia tubu. Baada ya toba, Yohana 8:24, baada ya toba ni imani kwa Yesu Kristo. Yohana 8:24, niliwaambia kuwa mutakufa katika dhambi zenu. Niliwaambia kuwa mutakufa katika dhambi zenu, msipoamini kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Yesu anakuambia utubu. Halafu Yesu anakuambia umwamini, ugeuke kwa njia mbaya kwa kukiri na kuacha njia mbaya na kumwamini. Yesu apendezwi na njia mbaya. Yesu anakuambia utubu. Yesu anatuambia tugeuke kwa njia mbaya, alafu anatuambia tusipomwamini ni yeye, yeye ndiyo kondoo aliyetumwa kuchukua dhambi zetu zote. Yesu anasema tangamia. Yesu anakuambia ugeuke kwa njia mbaya, usikiri mbele za Mungu na uachane nazo. Mungu apendezwi na njia mbaya. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Dhambi zako nazijua, machafu yako nayajua. Hauingii mbinguni ukiwa na machafu. Yesu anasema yeye ndiye yule kondoo ambaye Mungu alimtuma, yeye ndiye yule kondoo ambaye Musa alitoa. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Walala na wanawake hujaona nao, utachomeka milele. Mkono wako ni wa wizi, utachomeka milele. Njia zako ni chafu, utachomeka milele. Yesu anakuambia tubu. Unaangalia pornografia, we ni mwizi, we utii mamlaka, utii wazazi, utachomeka milele. Yesu anakuambia utubu. Yesu anakuambia umwamini, dhambi yako iondolewe. Amina. Maisha yako ni sampuli gani? Maisha yako ni sampuli gani? Unamwogopa Mungu? Je, unaishi maisha masafi ama unamfurahisha shetani? Mungu alikupenda. Mungu alikutolea sadaka. Sadaka hii ni Yesu Kristo. Yohana 1:29. Siku ya pili yake Yohana amwona Yesu akimjia. Yohana akasema, tazama. Yohana anakuambia tazama, mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu. Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu anasema usipomwamini. Yesu anasema Usipomwamini ni yeye, utachomeka milele. Dhambi itabaki kwa moyo wako, uchafu uliofanya utabaki kwa moyo wako na mwili wako, na utachomeka milele. Mungu anataka toba. Mungu anataka ugeuke kwa njia mbaya. Mungu anataka uiache njia mbaya. Dhambi zako ni chukizo machoni pa Bwana. Mungu anakwambia achana nazo, geuka, mwamini Kristo, upewe maisha matakatifu, uishi maisha matakatifu. We nani wewe, ondoka kwa zinaa,